Filamu inaanza. Katika msitu mnene wa Amerika ya Kati, kundi dogo la wanaume wa kabila lilionekana likitembea kimya kimya kati ya miti wakimvizia nguruwe pori. Hawakumkimbilia kumuua, badala yake walifanya kazi kwa ushirikiano, wakimwelekeza mnyama huyo kuelekea kwenye mtego uliofichwa. Hatimaye nguruwe alipoingia kwenye mtego, wakamaliza mapambano yake na kuanza kumchinja. Kiongozi wao kijana, Jaguar Paw, kwa utulivu akagawanya sehemu kuu za nyama kwa makundi. Blunted, mmoja wa wanaume hao, akatazama kwa matumaini, akitamani kupewa moyo au masikio. Badala yake akapewa sehemu isiyopendwa kabisa. Marafiki zake wakamdhihaki wakisema itamsaidia kupata mtoto, na kabla hajagundua kuwa ni utani, tayari alikuwa amekula. Ladha ikamtaria ghafla, akatoa kiungulio kwa karaha, huku wengine wakilipuka kwa vicheko. Blunted akamrukia Paw, lakini ugomvi wao wa utani ukaisha haraka baba yake Paw, Flint Sky, alipoingilia kati. Flint akamuita Blunted pembeni kwa utulivu na kumpa majani mekundu yaliyoitwa soanzo. Akamwambia majani hayo yatamsaidia katika uzazi, na uso wa Blunted ukang'aa kwa matumaini. Alipojaribu kuyala, Flint akamzuia kwa upole na kumweleza kuwa majani hayo yalipaswa kupakwa, si kumezwa. Blunted akakubali kwa matumaini mapya na kurejea kundini. Akatembea sambamba na Paw na mawazo yakapotea walipocheka tena kwa pamoja. Muda mfupi baadaye, Paw akasikia nyayo msituni. Wanaume hao wakasimama, wakiinua vichwa na kusikiliza kwa makini. Paw alipowaita, kundi la kimya la watu wasiojulikana wa kabila lingine likatoka gizani. Nyuso zao zilijaa wasiwasi, macho yao yakiwa na hofu. Mwanamume mmoja akatoa samaki kama ishara ya amani, na Flint akawapa nyama ya nguruwe kama heshima. Wageni walipotoa ishara, watu zaidi wakatokea. Sio wawindaji, ni kijiji kizima kilichosafiri, kikiwa na wanawake, watoto na manusuru waliojeruhiwa. Miili yao ilikuwa dhaifu, sura zao zilikosa matumaini. Paw akauliza kimya kimya kilichotokea, lakini Flint akamzuia kabla hajapata jibu. Wageni wakaeleza kuwa kijiji chao hakipo tena. Flint akakubali maneno yao, lakini akawaonya watu wake wasizungumzie tena walichokiona. Flint alipoona mwanaye akiwa na mawazo, baadaye akamweleza kuwa uoga ni ugonjwa unaosambaa kwa haraka na hataki mwanaye awe muoga. Akaahidi kukutana na wazee kwenye kilima kitakatifu asubuhi ili kutafuta mwongozo kutoka kwa mababu zao. Paw akasikiliza huku akimtazama mwanaye mdogo akicheza na nyani karibu, ikizungukwa na maisha ya amani na mkewe mjamzito aliyetabasamu kwa upendo. Blunted akiwa na hamu ya kujaribu majani ya soanzo akaingia kwenye kibanda chake. Mama mkwe wake akamtia moyo kwa sauti kubwa akitamani wajukuu. Muda mfupi baadaye, Blunted na mkewe wakatoka wakipiga kelele wakitafuta maji, miili yao ikiwa inawasha kwa athari ya majani hayo. Kijiji kizima kikacheka walipokimbia huku na huku wakishindwa kuvumilia hisia ya moto. Usiku huo furaha ikarudi kijijini. Wakakusanyika kuzunguka moto wa kambi, wakichecha na kucheka chini ya anga la giza bila kujua hatari iliyo karibu kijiji chao. Asubuhi iliyofuata, Paw akaota ndoto ya kusumbua. Akamuona yule mwanamume wa jana akishika moyo uliodunda, akimwonya akimbie, huku mbwa akibweka kwa mbali. Sauti hiyo ikaingia ulimwengu halisi ikimwamsha Paw. Nje, mbwa aliendelea kubweka kwa ukali katika alfajiri tulivu.
Ghafla, ubweko ukakatika, ukiacha ukimya wa baridi. Paw akatoka nje akiwa macho na tahadhari na kuona vivuli vikisogea kati ya miti. Wavamizi walikaribia kwa kasi. Akawaamsha familia yake mara moja na kuwaongoza mbali na kibanda kabla machafuko hayajawafikia. Mayowe yakapaa hewani wavamizi walipovamia kijiji, wakiwakuta wengi bila kujitayarisha. Baadhi ya wanakijiji wakapigana, lakini nguvu ya adui ni kubwa mno. Flint na Blunted wakasimama imara, wakipigana kwa nguvu huku vibanda vikiteketea kwa moto. Paw akakimbiza familia yake kuelekea kisima cha zamani kisichotumika na kuwafika ndani, akiomba wasionekane. Mvamizi mmoja akaona harakati na kukimbia kuwafuata. Paw akamshusha mkewe na mwanawe haraka iwezekanavyo, kisha akarudi kukabiliana na mshambuliaji. Mapambano yalikuwa makali na ya kukatisha tamaa. Yalimalizika pale Paw alipomuua adui kwa nguvu zake mwenyewe. Akiwa hana pumzi, akanong'ona kwa familia yake kuwa atarudi, kisha akakimbia kurudi kijijini kuwasaidia wengine. Akamkuta Flint akihangaika dhidi ya jambazi hatari. Paw akaingilia na kumwokoa baba yake, akipigana kwa kila alichonacho. Lakini kabla hajamaliza adui, kiongozi wa wavamizi akaingilia na kumkamata. Pembeni, Blunted akanaswa kwenye wavu na wanaume waliobaki wakakusanywa. Mpiganaji mmoja mwenye macho meusi na moyo wa kikatili akajaribu kumuua Paw papo hapo, lakini kiongozi akazuia, akitaka mateka wabaki hai. Katika hali hiyo ya mvutano, Paw akateleza na kumuita baba yake. Mpiganaji yule katili akasikia na kutabasamu kabla ya kumuua Flint Sky mbele ya macho ya Paw. Mtu huyo aliyejulikana kama Middle Eye aliogopwa kwa ukatili wake. Akampiga Paw hadi kupoteza fahamu. Paw alipoamka, alifungwa kwenye miti ya mianzi pamoja na wanaume wengine walionusurika. Blunted alilia kwa hasira mkewe alipovutwa mbali, akijaribu kujitetea kwa nguvu zake za mwisho. Paw akachungulia eneo lote, akitafuta ishara yoyote ya familia yake. Kisima bado hakijaguswa na akahisi afueni akijua bado wamefichwa. Kijiji kilichowahi kujawa na vicheko na usiku wa joto, sasa ni uwanja wa majivu na maiti.
Kabla ya kuondoka, mvamizi mmoja akaona kamba iliyoshuka kwenye kisima. Akatupa jiwe zito gizani na kukata kamba, akiwafungia waliomo ndani. Jiwe hilo likamuumiza mtoto mdogo wa Po, lakini wakabaki hai, wakingoja kimya kimya. Kwa Po, ukweli huo pekee uliweka hai matumaini yake dhaifu. Wavamizi wakaendelea kwa mpangilio mkali, wakikusanya mateka kutoka vijiji vya mbali ndani ya msitu. Walimtumikia mfalme mwenye nguvu aliyeitwa Maya, na kwa sababu hiyo kiongozi wao Zero Wolf akakataza kuuawa kwa yeyote aliyeweza kupelekwa hai. Po akatambua kuwa wanakijiji waliokutana nao siku chache zilizopita pia walikamatwa na kufungwa pamoja na wengine. Safari ndefu ikaanza kupitia msitu mnene. Watu wazima walifungwa pamoja katika mstari, wakitembea kimya huku watoto wao wakifuata nyuma wakilia kwa wazazi wao. Walipofika mtoni, msichana mkubwa zaidi akajitokeza mbele, akiwaahidi wadogo waliotishwa kuwa atawatunza. Wazazi wakaweza kutoa sala za mwisho, wakiwaomba miungu yao iwalinde katika wakati ambao wao hawawezi. Mbali kwenye kisima cha zamani, mke wa Po akamhudumia mtoto wao. Bila zani nyingine, akatumia siafu wakali kufunga jeraha, akiwaacha wadudu hao washike ngozi kama nyuzi hai za kushonea.
Mateka walipoendelea kupita kwenye njia nyembamba kwenye mwamba, hatari ikaongezeka kwa kila hatua. Mwanaume aliyejeruhiwa aliyefungwa nyuma ya Po akateleza na kuanguka, akivuta mstari mzima kuelekea kwenye korongo. Middle Eye akaangalia bila kusaidia, akisubiri kuona kama wataishi. Po akajiegemeza kwa miguu na kupanda juu kwa kucha, akiwavuta wengine pamoja naye. Blunted akishikilia mzizi kwa usawa, Po akafaulu kuokoa kundi lote. Lakini walipofika sehemu salama, Middle Eye akakata kamba na kumtupa yule aliyejeruhiwa kuanguka korongoni. Zero Wolf alipomuuliza, Middle Eye akadai kuwa mtu huyo alikuwa akiwachelewesha. Kiongozi akatambua sababu hiyo ni ya uongo na akamkemea, akionyesha wazi kuwa ukaidi hautavumiliwa. Middle Eye akanyamaza bila kuthubutu kumpinga kamanda wake. Usiku ukaingia na wavamizi wakapumzika. Zero Wolf akampandisha cheo mwanawe kutoka mwanafunzi hadi shujaa kamili. Blunted akanong'ona kuwa ataondoka angalau na adui mmoja ikiwa kifo kitamjia hivi karibuni. Po akasikiliza kimya na kuomba. Po akaomba jambo moja tu, anga libaki wazi kwa sababu mvua inaweza kujaza kisima ambacho familia yake imejificha. Asubuhi iliyofuata, kundi likapita kwenye kijiji kilichoteketezwa kilichojaa ugonjwa na maambukizi. Msichana mdogo alisimama kando ya mama yake aliyekufa, mwili wake ukiwa umejaa vidonda. Mashujaa wakajiweka mbali wakimsukuma kwa fimbo. Lakini aliponyoosha mkono kuelekea kwao, sura yake ikabadilika kana kwamba kuna kitu kingine kilizungumza kupitia yeye. Macho yake akamkazia Po na akatoa onyo kwa wavamizi. Akazungumzia siku itakayomezwa na giza na mwanaume aliyebeba roho ya jagwa. Akasema mwanaume huyo atainuka tena kutoka kwenye matope na ardhi, akizaliwa upya. Maneno yake yakapita kama wimbi miongoni mwa kundi hilo, yakiacha hali ya wasiwasi wa ukimya. Muda si mrefu, mateka wakafika pembezoni mwa mji mkubwa wa Wamaya uliotawaliwa na mfalme mwenye nguvu. Kitu cha kwanza walichoona ni uwanja wa watumwa waliodhoofika wakisaga chokaa kuwa unga mweupe uliopeperuka hewani kama ukungu. Mbali kidogo kuna mazao yaliyoharibika na mkondo wa mto uliokauka, ishara za ardhi iliyopambana kuendelea kuishi. Kwa Po na wengine waliokulia ndani ya msitu, kila kitu kilionekana cha ajabu na cha kutisha. Walipoingia zaidi mjini, wakashuhudia tabaka la jamii ambalo hawajawahi kuona. Wafanyikazi wa kulazimishwa waliinama chini ya mizigo mizito, wafanyabiashara walibishana sokoni kwenye msongamano, omaoma walinyoosha mikono mitupu, na matajiri walipita wakiwa na ngozi iliyopakwa rangi, vito vya thamani vilivyong'aa na mavazi ya kifahari yaliyomeremeta chini ya jua.
Ndani ya mitaa ya katikati, mateka wakatenganishwa, wanawake wakachukuliwa kuuzwa utumwani, kila mmoja akichunguzwa kama bidhaa. Mama mkwe wa Blunted akaachwa kwa sababu hakuna aliyemtaka kwa umri wake. Wanaume hata hivyo wakapakwa rangi ya bluu na kupelekwa kuelekea piramidi refu ambako matambiko hufanyika kumheshimu Mungu Kukulkan. Watu waliamini damu pekee ndio inaweza kuokoa ardhi yao iliyokufa. Wanaume walipotembea kwenye njia ndefu ya mawe, wakaona vichwa vilivyokatwa vikidondoka mbele yao. Hofu ikajaa kifuani mwao. Juu ya piramidi, kuhani akamua mtu mbele ya umati katili uliotazama. Rafiki wa Po akavutwa mbele na maisha yake yakaisha kwa muda mfupi. Zamu ya Po ilipofika, akalazwa juu ya jiwe na kutazama juu. Wakati huo jua likaanza kufunikwa. Kupatwa kwa jua kukaanza polepole, giza likigeuza mchana kuwa kivuli cha kutisha. Muuaji akachanganyikiwa, akimtazama mfalme kisha kuhani mkuu. Mfalme akaashiria kimya kimya waendelee, lakini kuhani mkuu akasogea mbele badala ya mfalme. Akatangaza kuwa Mungu wao ameridhika na ikiwa sadaka imekubaliwa, jua litarudi. Kupatwa kunapoanza kuisha na mwanga kurejea, watu wakashangilia wakiamini ibada yao imefanikiwa. Mateka waliobaki wakaokolewa kutoka kwenye matambiko, lakini bahati haikuwa upande wao. Badala yake, Zero Wolf akaamuru wanaume hao wapelekwe kwenye uwanja wa kuwinda. Sheria ni rahisi, mateka watakimbia na mashujaa watawaua kwa mishale kutoka nyuma. Atakayenusurika mishale atamalizwa na mtoto wa kiongozi aliyesimama mwisho wa uwanja.
Wanaume wawili wakaachiliwa kwanza, akiwemo Blunted. Hawakufika mbali kabla mishale kuwapiga. Kisha Po na mateka mwingine wakalazimishwa kukimbia. Wakakwepa kadiri wawezavyo, lakini hatimaye wote wakapigwa na kuanguka. Mwana wa Zero Wolf alipokaribia kummaliza Po, Blunted akamshika kifundo cha mguu kwa nguvu zake za mwisho, akimchelewesha kwa sekunde chache. Po anavunja mshale uliokuwa umeingia ubavuni mwake na kuutumia kumchoma yule kijana, akimuua kabisa. Mshtuko ukasambaa miongoni mwa wawindaji. Mateka alimuua mtoto wa kiongozi. Mara moja kundi lote likamkimbiza Po alipojikongoja kuelekea porini akiwa na nia ya kuishi. Jaguar Po akakimbia kwa kasi iliyofanana na jina lake, hata akiwa na mshale mwilini. Lakini wakati yeye si mwindaji, yeye ndiye aliyewindwa. Akapita maiti zilizoanguka na kuingia katika kivuli kizito cha msitu, akipanda juu ya mti kupumua. Zero Wolf na watu wake wakapita chini bila kumuona, lakini tone moja la damu ya Po likadondoka begani mwa mmoja wao, likifichua maficho yake.
Kabla wajamuona, hatari nyingine ikaibuka. Mti aliyoupanda ni wa chui aina ya jagwa mwenye watoto. Akatokea kwa muungurumo wa chini, misuli yake ikiwa imekaza. Wapiganaji walipokusanyika chini, wakaona damu na kuanza kutafuta kwa tahadhari. Po akalazimika kukimbia tena. Jagwa akamkimbiza, akimpeleka moja kwa moja kwa wawindaji. Mmoja wao, bila kujua mnyama yuko nyuma yake, anaingia kwenye njia ya Po na kushambuliwa mara moja na chui. Wengine wakamshambulia na kumuua mnyama, lakini mwenzao akafa muda mfupi baadaye. Minong'ono ya hofu ikaanza. Mmoja akakumbuka unabii wa msichana mgonjwa. Mchana uligeuka giza na sasa jagwa ametokea. Zero Wolf akamkatisha kwa ukali, akisema Po hakumleta mnyama, alikuwa akimkimbia tu. Akaamuru waendelee kumfuata. Wakati huo, Po akaweka magome ya mti juu ya jeraha lake kupunguza damu na kuendelea kusonga mbele usiku kucha. Asubuhi, jambazi mwingine akaumwa na nyoka, jambo lililoongeza hofu, lakini Zero Wolf akawalazimisha waendelee. Hatimaye wakamzingira Po na kumrushia silaha zote walizonazo, lakini akazikwepa na kufika kwenye maporomoko makubwa ya maji. Alijua atakuwa shabaha rahisi majini, lakini akachagua kuruka hivyo hivyo. Akagonga maji kwa nguvu, lakini akaishi. Akiwapigia kelele kutoka chini, akiwaambia huu ni msitu wake na akawathubutu wamfuate kama wana ujasiri. Mmoja akapendekeza wazunguke maporomoko, lakini Zero Wolf akamuua papo hapo kwa kupinga amri. Wengine wakaruka mmoja baada ya mwingine. Mmoja wao akagonga mwamba na kufa mara moja. Walipohangaika majini, Po akazama kwenye tope zito. Kwa muda hakuweza kusogea. Kisha kana kwamba akitoka ardhini akajinasua kama unabii ulivyosema. Akachukua jani na kulifunga kwenye mzinga wa nyuki wenye hasira, kisha anautupa kwa wanaume wale. Kundi la nyuki likawashambulia, likimpa Po sekunde chache za thamani kukimbilia ndani zaidi ya msitu alioujua kuliko mtu yoyote. Wakati huo kisimani, mke wake alirusha kamba tena na kujaribu kupanda, lakini nguvu zikamwisha na akaanguka, akishika tumbo lake lenye maumivu ya ujauzito. Porini, Po akapata chura mwenye sumu na kupaka sumu yake kwenye miba midogo midogo. Akapaka tope juu ya jiwe na kuunda njia ya uongo iliyozunguka miti. Alipomaliza, akajificha gizani na kusubiri. Wawindaji walipowasili, wakakimbia kupita bila kumuona, wakifuata njia ya uongo. Po akatoka kimya kimya na kumchoma wa mwisho kwa miba yenye sumu, akimwangusha bila sauti. Lakini Middle Eye akatambua mabadiliko na akarudi nyuma kwa pambano la mwisho. Wakakabiliana kwa hasira kali. Po akaona silaha ya mtu aliyeanguka na akakimbia kuichukua. Middle Eye akamkata paji la uso, damu nyembamba ikitiririka. Po hakupunguza mwendo. Akanyakua silaha, akamshambulia na hatimaye akalipiza kisasi cha baba yake. Mvua ikaanza kunyesha polepole kisha kwa nguvu, ikijaza kisima ambacho familia yake imekwama. Po akakimbia kurudi na akawaahidi atarejea, kisha akapotelea tena msituni. Wawindaji wawili waliobaki wakafika kisimani na kuona familia yake ikihangaika chini, lakini wakawapuuza na kuendelea kumkimbiza. Po anakimbilia katikati ya miti, lakini akapigwa na mshale wa Zero Wolf. Akauvunja, akavumilia maumivu na kuendelea. Zero Wolf akamkimbilia na kisu cha mawe kikiwa juu, lakini akaingia moja kwa moja kwenye mtego wa nguruwe pori na kufa hapo hapo. Po akalipiza kila hatua kwa maumivu, lakini akaendelea kukimbia kwa sababu familia yake ilimsubiri. Wawindaji wawili wa mwisho wakamkimbiza hadi ufukweni mwa bahari. Wote watatu wakasimama walipoona meli zikitokea kwenye ukungu, meli za Wahispania zikikaribia nchi kavu. Wawindaji wakatazama kwa mshangao na Po akatumia fursa hiyo kurudi msituni. Kisimani, mke wake alijifungua mtoto wa kiume, huku akishindwa hata kusimama vizuri ndani ya maji yaliyoongezeka. Wakati nguvu zake zikikaribia kumwisha, Po akarudi na kuwaokoa. Akawakumbatia familia yake mvua ilipopungua. Mke wake akauliza kwa sauti ya chini kama waelekee kwa wageni, lakini Po akakataa. Akasema lazima warudi msituni, mahali palipowalea na kuhifadhi roho zao. Asanti kwa kufuatilia movie hii yenye msisimko. Ingawa hadithi hii ni ya kubuni, natumaini muda wako hapa ulikuwa wa thamani. Ikiwa umefurahia simulizi hii, tafadhali like, subscribe na comment mawazo yako. Msaada wako utanisaidia sana kukua. Tuonane kwenye video ijayo.